Cha kwanza mimi niliachoga na mzungu wangu. Hicho ni kitu ambacho kibaya. Niliachoga na mzungu wangu na hakuniachaga hela. Niachaga bei gani? 50,000. Nakumbuka niachaga 50,000. Subutu. Mzungu wangu mimi hakuwa na hela. Kwa hiyo sasa ilikuwa noma. Unajua sasa kazi kuaminisha watu, lakini namshukuru kwa sababu pia alikuwa pia ni mwanamke mtamu, ni mwanamke anajua mapenzi kuliko wabongo wote. Kwa hiyo sasa wazungu wenzetu watamu sana. Sasa labda kukuloga. Waswahili wanaloga sana. Waswahili.
Ulishawahi kuhisi kabisa ukalogwa au kujua kabisa kwamba
Sio nishawahi kuhisi, mimi nishawahi kulogwa.
na mwanamke
Sio mwanamke, wanawake. Yaani tena walikuwa watatu, walinikalia kamati. Walikuja kujuana baadaye, kwa hiyo wakanikalia kamati. Walinitesa. Niliendaga mpaka wapi? Niliendaga Kilwa, niliendaga Tanga na wapi? Unaitwaje huku? Na Chingwea.
kusafisha nyota
Kutafuta waganga chifu, sio poa. Yaani ulikuwa ukinani mjomba akienda hivi chini, arudi juu. Yaani akilala ndo amelala mzee.
ameondoka.
Nakwambia hatari mzee.
Bwana, karibu kwenye time ya mastori ndani ya kamera ya Carrymastory TV, time fulani hivi ya kuweza kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Hamisi wa BSS ambaye this time ana vitu vyake vibaya vingi tu ambavyo vikanifanya nipite bwana nipige naye story mbili tatu tusikie hivi vibaya ni vipi ambavyo vimemkuta ndugu yetu. Najua kuna mengi sana ambayo utaenda kuenjoy na kuyasikia kutoka kwa Hamisi wa BSS, moja kati ya kijana wetu ambaye tunaye kwenye muziki wa Bongo Flava na anafanya poa way back. Hamis, kwa poa ndugu yangu.
Niko poa.
Maana akasema hivi vibaya vimekusanyika mpaka vikawa vingi nini.
Bwana vibaya bwana, goma letu jipya hilo vibaya, kwa hiyo tunatamba nalo nasema yes.
Wanasema watu wengi waandishi wengi wanapokaa mara nyingi wanaandika vitu vinavyowatokea au vinavyotokea kwenye maisha ya watu. Kwa nini ikawa vibaya? Yaani script na mchoro mzima wa vibaya, kwa nini ilikujia kuwa vibaya?
Vibaya kwanza, neno vibaya limekaa kama lilivyokaa lenyewe vibaya. Yaani vibaya ni vibaya, lakini mimi vibaya yangu nazungumzia kwenye mapenzi, na vibaya yangu mimi haikuwa kumlenga mtu au kulenga watu, lakini pia producer J Drama yeye ndo alikuwa, yeye ndo mtu wa kwanza kupata hilo wazo kwamba tufanye hivi tufanye hivi. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nashukuru kwa pamoja tukaweza kufanya hicho kitu.
Kabla tujazungumza mengi sana, nataka vitu vitatu au vinne vibaya ambavyo vimekukuta kwenye maisha ya mahusiano ya kimapenzi.
Cha kwanza mimi niliachoga na mzungu wangu. Hicho ni kitu ambacho kibaya. Niliachoga na mzungu wangu na hakuniachaga hela. Niachaga bei gani? 50,000. Nakumbuka niachaga 50,000. Lakini pia kitu kingine kibaya, kwenye mapenzi umesema. Sasa mimi story nyingi sinajua nimekaa na mzungu, kwa hiyo sasa story zangu nyingi za kwanza kizunguzungu.
Za kizunguzungu. Hata sasa vimhusu huyo huyo mzungu. La kwanza akakubwaga bwana na akakuacha na shilingi 50,000. Watu wengi wanajua ukiwa na mzungu unaokota kweli kweli, pengine Hamisi sasa hivi anamiliki VA, BMW.
Subutu. Mzungu wangu mimi hakuwa na hela. Kwa hiyo sasa ilikuwa noma. Unajua sasa kazi kuaminisha watu, lakini namshukuru kwa sababu pia alikuwa pia ni mwanamke mtamu, ni mwanamke anajua mapenzi kuliko wabongo wote. Kwa hiyo sasa wazungu wenzetu watamu sana. Hicho sio kibaya kitakuwa.
Hicho sio kibaya.
Sio kibaya, hicho ni kizuri.
Kibaya cha kwanza ni kukubwaga alafu akakuacha na hela ndogo ambayo ilikuwa ni 50,000. Kwako uliona ni hela ndogo sasa.
Ni hela kubwa, lakini sasa kama kule Kigamboni ilikuwa ni nyumba ambayo labda unalipa 300,000 kwa mwezi. Sasa uki 50,000 na 300,000 kwa mwezi ni hela ndogo. Ndio maana pia alivyoondoka na mimi kodi kaniishia, nikarudi kwenye kile chumba changu kama uliona ile interview. Kwenye kichumba changu kile cha Kigogo. Lakini pia unajua si tuseme ndio utaratibu wao sio vipi, unajua wenzetu hawafui. Huwezi kumtuma dukani, huwezi kumwambia nifulie nguo, huwezi kumwambia labda fanya hivi, fanya hivi, nipikie, kila kitu unafanya wewe. Sasa kwa hiyo mimi nilikuwa naona kama mateso, unajua. Yes.
Kuona mzee kufua nguo za mtoto wa kike tena kumpikia.
Sasa ulikuwa ni kila siku ukimwambia yeye, unajua akikukolomea Kiingereza kidogo, sasa unabidi uwe mpole.
Hatari.
Vitu kama hivyo. Sasa kidogo inakuwa mtihani, na ukiangalia zaidi wenzetu tofauti na sisi. Sisi tushazoea kwamba mwanamke ndo atapika, mwanamke atafua, mwanamke atafanya hivi. Yaani zile kazi zote za nyumbani na kulea watoto kiujumla, yeye anaweza akazifanya mke wako au mwanamke wako. Lakini sasa kwa wao kwamba wewe ndio inabidi ufanye. Unaona muda mwingine mpaka ifika hatua sasa ikawa Nikawa natamani hata nikimbie, lakini nitakimbia vipi sasa wakati unalinda brand? Kwa huwezi kukimbia ukitoka nje huku ukaenda Carrymastory unafanya interview unacheka, ukirudi nyumbani unajua kwamba nina minguo huko na nina mashuka mimi, nina mavyombo ya siku mbili. Yeah.
Hayo yalikuwa ya mzungu bwana. Kabla ya mzungu hakuna mabaya ambao vibaya ambavyo umekutana navyo kwa Waswahili wenzetu?
Waswahili labda kukuloga. Waswahili wanaloga sana. Waswahili.
Ulishawahi kuhisi kabisa ukalogwa au kujua kabisa kwamba
Sio nishawahi kuhisi, mimi nishawahi kulogwa.
na mwanamke
Sio mwanamke, wanawake. Yaani tena walikuwa watatu, walinikalia kamati. Walikuja kujuana baadaye, kwao wakanikalia kamati. Walinitesa. Niliendaga mpaka wapi? Niliendaga Kilwa, niliendaga Tanga na wapi? Unaitwaje huko? Na Chingwea.
kusafisha nyota
Kutafuta waganga chifu, sio poa. Yaani ulikuwa ukinani mjomba akienda hivi chini, arudi juu. Yaani akilala ndo amelala mzee.
ameondoka,
Nakwambia hatari mzee.
ukaona ehe, sasa
Kwanza unakuwa mazingira, kile unachokifanya uelewi, yani unajua zile kila ukienda ukichungulia huku unaambiwa wewe tunawaona watatu, ukichungulia huku tunawaona wengine. Kuna mmoja ni jimama, huyo ndio kiongozi wao. Unaona sasa hapa leo. Lakini namshukuru Mungu tupo hai na tunapambana. Yes.
Sawa bwana Hamisi, umeniambia ameachana na mzungu, lakini hapa katikati kuna maisha, kuna story ambayo ilitokea, nadhani pia umezungumzia hapo kuhusu interview ambayo uliifanya, ukaonyesha uhalisia wa maisha ambayo ulikuwa nayo. Kuna watu wengi walionyesha sana kuguswa na ile interview na yale ambayo uliyazungumza mule. Baada ya kile ambacho kilitokea kwenye ile interview, labda kuna mabadiliko yoyote, kuna hali fulani ya maisha ilibadilika kwa support ya watu kadhaa, labda
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwanza mimi ni mtu ambaye mimi nashukuru sana kwa sababu hata tu hii rehema ya uzima na kupumua huku bila ushuru ni kitu kikubwa sana. Lakini hata watu ambao walifanikiwa tu hata kutazama tu, mimi pia nawashukuru. Pia uliona brother yangu Yusufu, mimi nashukuru. Lakini kitu kikubwa kwamba watu sisi tunatamani au tunatarajia mtu mpaka tumuone yuko mahututi ndo atakusaidia Watanzania. Yaani sisi hapo tulivyo watu weusi, mpaka umuone mtu yuko mahututi kalala pale hajiwezi, ndo unaweza kumsaidia. Aidha usikie bwana sasa hivi anapumulia gesi au sasa hivi katolewa vyombo nje anadhalilika, ndo watu watakuja kukusaidia tena kwa kukurekodi. Na ikitokea hapo hapo watu wanaweza kukusaidia pia ukiwa umekufa. Yaani kwa maana kwamba unaweza ukafa na njaa, alafu siku ya msiba wako watu wakapika, wakala na wakashiba mpaka vingine vikabaki.
na chakula cha michango.
Lakini wewe umekufa kwa ajili ya nini? Njaa. Kwa hiyo watu wako hivyo, lakini huwezi kulaumu kwa sababu msaada sio lazima na msaada sio jukumu lako au sheria kwamba wewe lazima upatiwe. Kwa sababu kuna watu wengi mtaani katika jamii inayotuzunguka wanahitaji misaada labda kuliko mimi. Kwa hiyo mimi nashukuru tu watu kwa nafasi yao. Wengi tu waliona walisupport ile wa kushare. Ndio huyu kweli, ndio kafikia hatua hii, vipi kule alikotoka hajapewa hela, vitu kama hivyo. Lakini kumbe hamna, tunapambana tu, tunahangaika tu, tunapambana, lakini tunashukuru. Mimi leo naonekana Carrymastory. Jambo kubwa, jambo kubwa, hii ni TV kubwa. Kwa hiyo
Stori kubwa ilikuwa ni kwamba watu wengi maarufu, wasanii hawapendi kuweka uhalisia wa maisha yao ambayo yapo nje ya muziki. Hamisi ilikuwaje akaamua kwamba ngoja nifanye interview nionyeshe watu hiki chumba changu kimoja?
Sasa yale si ndo maisha yangu, kwa sababu mpaka leo sasa nilikwambia brother, mimi natokea huku tukutane tuje kufanya interview. Mimi siwezi kudanganya maisha yangu kwa sababu mimi naamini kwamba mimi si BSS. Yaani mimi na ile nafsi ninaamini kwamba yani ipo tu siku, kwa sababu mimi naamini kila mtu Mungu anampa kwa wakati wake, na wakati wako ukifika basi kila kitu utaona kinafanya kinanyoka au kinaenda sawa sawa. Kwa hiyo sihitaji sasa hivi eti mimi sina hata nini, sina hata baiskeli niseme nina gari. Tunaona kuna magari hata kuna magari mengi tu watu siku hizi wanaenda na kodi, sijui wanaenda na wanapiga picha kwamba nimenunua gari, uasilia wao hamna.
Chukua yadi.
Mfano mfupi, kuna baadhi ya wasanii ambao wametutangulia tunaona wakipata na matatizo ndio unaona eish, kumbe kwao ndo hapa, kumbe huyu ndo mama yake, mfano labda huyu ndo baba yake, kwa hivyo huyu ndo kitu ambacho yeye ukimwangalia ni tofauti. Kwa hiyo mimi sina, na mpaka sasa bado naishi nyumba kimoja hapa nyana nadaiwa kodi. Huu mwezi wa ngapi? Wa 4. Na kodi. Hiyo siri wasisikie, nadaiwa kodi kaka. Nadaiwa kodi. Umeona? Kwa hiyo sasa watu wanaficha vitu vyao. Mimi sina haja kuficha. Kwa nini kuficha? Brother, mimi wewe shahidi, simu zangu mara nyingi zinaita za umeme usiku. Bwana brother Yusuf bwana, fanya mazingira hapo, hebu hata 2000 hapo.
Kwa hiyo mimi siwezi kuficha kwa sababu sina, ni msanii wa kimaskini, ni kijana wa kimaskini ambaye anahitaji support. Watu tu waendelee kunisupport kwa sababu bado sina chochote. Yes.
Sawa, na imani watakuwa wamekuelewa sana ndugu yangu Hamisi. Ikitokea unahitajika kuingia kwenye maisha ya mahusiano ya kimapenzi tena, utamtaka mzungu tena au unataka utulie?
Sasa hivi. Wewe kwa kuteseka kule. Wewe ni mpaka nilikonda kwa kuteseka kule sitaki.
Mzungu hutaki tena.
Hapana sitaki. Nimeteseka. Wewe alininyoosha.
Kwa unarudi Uswahilini tena au hata Kiswahili hutaki kulogwa tena?
Sasa Kiswahili sasa nao mtihani kulogwa. Sasa yaani jana tujui. Wazungu ndio kidogo ndio kuna maokoto kwa nao, lakini sasa hao wenzetu wanaloga sana. Yaani siku hizi wanaloga sana. Tena kama unakuta si nisemaje? Yaani mtu anakuloga afu anakufunga na kitambaa cheusi. Wewe kila ukienda kujitazama uonekane, yaani uone tatizo liko wapi na uone shida nini.
Giza tupu.
Kaka ni kitambaa cheusi tu afu na wewe usisikie wewe. Watu ni hatari. Kwa hiyo ni hivyo, watu ni hatari chief, watu ni hatari. Yes.
Kuna yule ambaye tunazungumza naye sasa hivi, lakini bwana pengine alikuwa sikio lake halijapata nafasi ya kusikia kwamba kuna vibaya bwana na nini. Kwenye digital platform zote tayari project ipo.
Yes, ngoma yangu ya Vibaya ipo digital platform zote. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia watu ambao mnanisupport, producer J Drama ndo amefanya hiyo audio, lakini pia manager Dani KC Record ndo amefanya hiyo pia hiyo audio. Namshukuru pia kakaangu anaitwa Director Nobu ambaye nimeshoot naye lyrics, lakini pia na watu wengine ambao wamesupport, kwa sababu huenda nisiweze kutaja kila mmoja, lakini mimi naamini katika wao. Kikubwa tu kwamba tunapata nafasi kuonekana kwenye Carrymastory. Jamani, msiache kutusaidia. Sisi hali zetu ngumu. Wasiwadanganye hao wengine, ngoja upate matatizo muone majumbani kwao. Hali zetu ngumu. Kwa hiyo ndio maana mimi ukiniambia Hamisi uko wapi? Wala sina shida ya kusema nivimbie TV, si nivimbie. Sasa mimi nafanya interview popote. Kwa sababu sisi hapa wengi kwanza hatujasoma. Ndio ujue kwanza nakupa hiyo siri. Kwa mfano wasanii wengi wa Bongo Flava sisi hatujasoma. Waliopata nafasi ya kusoma ni wachache. Yaani tasnia tu kiujumla wengi hatuna elimu. Hizi njanjao maskini huu ndo huwezi kusikia mtoto wa Mo anaimba au mtoto wa Balesa anaigiza. Hizi njanja zetu basi ndo tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametuelekezea huku ili na sisi tusiibe au dada zetu wasiwe wanafanya biashara zingine ambazo sio sahihi mtaani. Kwa hiyo msiache kutusapoti, msiache kutusaidia. Sisi ni vijana wa kimaskini sana. Naizungumzia mimi na wengine ambao wako mtaani au walishapata nafasi zaidi yangu mimi. Yes.
Sawa, inawezekana kuna watu wengi sana wanahitaji uhitaji mtaani, lakini kuna mtu anaweza akatamani kwamba da, Hamisi mpaka anaamua kushare na sisi hiki kwenye interview. Kweli kuna sehemu amesikika, ngoja ni support. Sasa kuna mtu anaweza akaona hii interview, mzee wangu, na umesema unadaiwa kodi kama shilingi ngapi?
Kwani wamesikia?
Umesikia?
Nilikwambia ufanye siri. Cameraman, nikwambia ufanye siri jamani. Tamwambia kate kate.
Unadaiwa kama shilingi ngapi?
Kama kwa sababu pale mwaka jana ilikuwa 30,000. Kwa hiyo hivi kapandisha asema sijui vipi. 50,000. Kwa hiyo 50,000 mara 6 ni 300,000, si ndio?
300,000.
Na mimi napambana hapa nina shilingi ngapi? Kama 80,000 ndo ninayo.
Unayo. Kwa hiyo ikipatikana 220,000 fresh.
Fresh.
Au sio?
Lakini Mwenyezi Mungu ajalie, mimi naamini kama watu watatokea kunisaidia it's okay, kwa sababu sio lazima kila kitu chako ulichokuwa nacho wewe basi ukitangaze kwa watu.
Watu au usaidie.
Kwa hiyo tunashukuru, tunapambana, tunashukuru.
Na mimi nimelizungumza tu hilo kwa sababu naamini Watanzania ni waungwana na wana Carrymastory pia. Inaweza ikatokea hivyo mtu akawa tuna mapenzi ya kufanya hivyo, hatutaacha kumpokea, si ndio?
Nitampokea, nitamshukuru sana. Mungu awabariki. Mimi naamini Carrymastory ni sehemu kubwa sana, ni media kubwa sana, ni TV kubwa sana ambayo inaangaliwa na watu wengi duniani. Kwa hiyo watu tu wa support. Mingi kubwa tu watu waendelee kunisupport, lakini pia support muziki wangu kwa sababu unapomsupport Hamisi au unaposupport kipaji cha mtu yote mtaani, umsupport tu yeye, huenda naye ana familia, ana watu, ana ndugu, jamaa na marafiki ambao wanatamani siku moja apate mkate kidogo agawane nao. Yes.
Sawa ndugu yangu Hamisi, tuko na vibaya bwana. Nadhani utakuwa na mipango ya chupa sasa, tunawacha na audio.
Kodi inadaiwa nitaweza chupa kaka.
Tupambane na kodi.
Ndio maana na kodi chupa zitakuja baadaye. Wewe kodi mimi nadaiwa nitaweza kushoot video sasa hivi. Sina wewe. Labda watu watokeo ndio wanisaidie.
Sawa bwana mtazamaji wa Carrymastory TV, na nadhani utakuwa umeenjoy sana kile ambacho tumekizungumza na Hamisi wa BSS. This time ana project yake ambayo inaitwa Vibaya Audio ambayo amekwambia inapatikana kwenye digital platform zote, Boomplay, Spotify na wapi na kila sehemu. Lakini pia Hamisi BSS bwana ni moja kati ya wasanii wachache ambao wanashare uhalisia wa maisha yao. Hajaacha kuficha bwana kwamba kuna mazingira ambayo anayapitia kimaisha ambayo sio mazuri sana, na hawezi kuja mbele ya kamera akasema pengine ni lazima kuomba msaada kwa Watanzania kwa sababu ni kijana ambaye ana afya na bado ni kijana mdogo, lakini ikitokea mtu kwa mapenzi yake akahitaji kumsupport sehemu, basi anahitaji kiasi fulani hivi kwa ajili ya kujikidhi kwenye swala la kodi ya nyumba. Nadhani pia Watanzania kwa uungwana wao mnaweza mkafanya jambo bwana. Alafu wakati mwingine pia tutapata wasaa wa kuzungumza na Hamis kwa kile ambacho kitakuwa kimetokea pengine kwenye hiyo situation ambayo anaipitia kwa wakati huu. Hamis, mimi nikushukuru.
Shukrani sana, ubarikiwe sana bro.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.